Hata akamtoa mwana wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Kwa hiyo somo letu ni kipindi hicho cha toba. Kuna watu ambao waliuliza maswali mengi wakusema tumebarikiwa na maswali mengi, lakini maswali yao na nimeona yameingiana katika kipindi hiki ambacho tutakirani karibia miezi miwili. Kwa hiyo hatutajibu mtu kwa message, tutajibu mtu kupitia yale mafundisho ambayo tumeshapokea, na wale wote ambao watu wanatuangalia watapata majibu huko. Tufungue Biblia yetu kutoka katika kitabu cha Yeremia sura yake ya 3. Yeremia sura ya 3 na mstari wake wa asamani, Yeremia sura ya 3 na mstari wake wa 14. Yeremia sura ya 3. Yeremia sura ya 3 na mstari wake wa 10. Tulishafika sote 14. Acha tuseme hili na kwenda kusoma Yeremia 3:14, nasema hivi: Rudieni enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mtu mmoja, mtu wa jamaa, nitatwaa mtu mmoja wa jamii mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ile ambalo tuko nalo ambalo tunaliita kanisa, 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 kanisa. Kanisa anajulikana kuwa ni mke au mwanamke, ndilo kanisa linachukua title ama muonekano wa mwanamke. Na kama tunavyojua sisi katika maisha yetu ya kawaida, mwanamke ni lazima aolewe na mwanaume, sivyo jamani? Si hizi ndoa ambazo tunazionaona hapa za uongo, za kimapepo, za kishetani. Mwanamume analazimika kuoa mwanamke na mwanamke kuolewa na mwanamume. Hiyo ndiyo ndoa halali kwetu. Na katika kuoa, mtani excuse kwa haya maneno yakita yasema, mwanaume anakuwa na mbegu, mwanamke anakuwa na mayai. Wakati mwanaume anakuwa na mbegu na mwanamke anakuwa na mayai, hiyo ndio inakuja ikaleta combination ya kuweza kupata mtoto. Bila hivyo vitu viwili hakutakuwa mtoto duniani. Na Yesu Kristo anajitambulisha kwa kanisa kuwa ni mme. Alioa mke wake. Na alioa wapi? Wakati wa pale msalabani alipokufa. Akamuoa mke kabisa. Mke anayeitwa kanisa. Pia Yesu Kristo ni mwanamume ambaye yuko na mbegu za kuweza kubebesha mke wake kanisa mimba na kuweza kuzalisha vizuri. Yesu Kristo akaanza kuongea na kanisa lake ya kwamba rudini. Anaongea na taifa la Israeli. Israeli ambayo tunaongelea leo ni Israeli ya kiroho ambayo Mungu Yesu Kristo yeye huyo huyo alikuja kubadilisha baadhi ya vitu. Akasema sio wale wanaotembea na mwili tena ndio watakaoitwa watoto wa Israeli, si ndio hivyo eh? Bali wale walio wa rohoni katika imani watazaliwa na Ibrahim. Anaongea na wale waliokuwa aliyekuwa ni mke wake, lakini baadaye akaasi. Akasema rudi, ndio anasema mstari wa 14. Rudini enyi watoto Nami enyi watoto wenye kuasi, yani wameasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu. Kwa hiyo kumbe Mungu ana mke duniani, na mke wa Yesu Kristo ni nini? Ni kanisa lake. Tukitaka kuangalia tena katika habari za mume na mke, tutasoma katika Isaya sura yake ya 54 na mstari wake wa 5. Isaya 54 na mstari wake wa 5 anasema hivi: kwa sababu muumba wako ni mume wako. Nani ni muumba wetu? Si Yesu Kristo? Ni mume. Anaongea taifa la Israeli lilikuwa katika nchi ya Misri, hakalioa kwa agano lililotendeka Misri. Pale Misri pia kulimwagika nini? Damu. So walichinja kondoo pale wakaweka kwenye miimo ya milango. Ile ilikuwa ni agano thabiti ya wokovu wa wana wa Israeli kutoka katika Misri. Akafanya na ishara na Farao akasarenda, akasema a, nendeni. Akawaoa kwa agano lile. Na hata kwetu agano ilikuja kutimilika wakati mwanakondoo alipowekwa pale msalaba, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yeye sasa amekuwa mwana kondoo halisi, ambaye damu yake haina ila, haina waha, haina lolote lililokuwa la dhambi, sivyo? Ikawa sisi tuliokuwa katika kizazi hiki ndio tunaishi katika agano lililo bora zaidi, ambako tunahitaji kujua ya kwamba tunapokuja ndani ya kanisa tunakuja kuolewa ama kuonana na mke wetu na mume wetu, sivyo? Tunakuja kuonana na nani? Na mume. Akasema ya kwamba, narudia 54 Isaya kwa mstari wake wa 5, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako, yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Kuna Mungu mwingine? Tunda la Wokovu na imani, kila mtu alishaelewa ya kwamba tuna Mungu mmoja tu. Tumeshafundisha mara nyingi ya kwamba hatuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hao wote ni title, lakini Mungu wetu ni mmoja, Muumba wetu ni mmoja, kiongozi wetu ni mmoja, mkombozi wetu ni mmoja, mkombozi wetu ni mmoja ambaye amejitambulisha kwetu siku ya leo kwa jina linaloitwa nani? Yesu Kristo wa Nazareti. Mwingine tofauti na huyu na budu shetani utakwenda kuzimu na uko na kitambaa. Haleluya. Mwingine tofauti na Yesu Kristo utashuka, tajaa katika ule moto, wewe na baba yako shetani na Mungu wako mdogo na Mungu wako mkubwa na roho wako wa uchafu. Mungu ni mmoja katika kanisa hili ambaye anaitwa Yesu Kristo, na huyu amejitambulisha kwetu ya kwamba sisi kanisa ni mke wake na yeye ni mume wetu. Akasema yeye ni muumba. Kiangalia katika shamba la Eden anasema akafanya mtu kutoka udongo huu wa ardhi, akamfanya na kumweka pulizia pumzi yake, mtu akawa nafsi hai. Aliyeumba haya yote tunayoyaona yasiyoonekana ni Yesu Kristo wa Nazareti. Aliyeumba ziwa, bahari, yani oceans na lakes ni Yesu Kristo wa Nazareti. Aliyeumba milima, mabonde ni Yesu Kristo wa Nazareti. Mwishoni akasema sasa tumuumbe mtu akamiliki yote yaliyoko duniani, sivyo eh? Akatuumba sisi. Sasa akasema muumba huyu aliumba yoyote ni mme wako. Kama tulivyosema, unapoolewa katika ndoa lazima mwanamume atakuwa na mbegu. Ili ni mulielewe kabisa, si tusi, ni mtakatifu tu. Lazima mwanaume awe na mbegu halisi kabisa ya kuweza kubebesha mimba, na mwanamume na mwanamke naye anakuwa na mayai ya kuweza kupokea na kuweza kupata nini? Kupata mimba na mtoto anazaliwa. Yesu Kristo naye anayo mbegu ya kuweza kumpatia mke wake na mke wake apate kupata mimba. Unajua mwanamke anapopata mimba kuna changes ambazo zinaonekana katika kifua pia na mwili mzima mwanamke unabadilika. Unakuta maziwa ya mwanamke yanakuwa makubwa, Na hata machafu, kunene, kunene. Anaona mwanamke anabadilika, mimba ya kawaida. Wengine wanaanza kutapika, anakimbia anaenda kutapika mali, anarudi tena anasema samahani, kwa sababu mbegu imeingia mahali fulani. Yesu Kristo naye ana mbegu ambayo inahitaji udongo uliokuwa na rutuba. Mwanamke asiyekuwa na mayai hata afanye nini hataweza kuchukua mimba, sivyo jamani? Hili ni kweli, tuliweke wazi, si tusi. Kwa hiyo udongo usiokuwa na rutuba kwa mbegu ya Yesu Kristo, hiyo mbegu yake inachukua muda sana kufanya kazi, ama isifanye kazi kabisa, kwa sababu udongo hauna rutuba, hauna mbolea. Acha kwanza tuangalie mbegu ya Yesu Kristo kama ni nini. Twende katika kitabu cha Marko. Marko sura yake ya 4. Marko sura yake ya 4. Tutaanza mstari wake wa 3 hadi wa 4. Marko sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4 utatupatia mbegu nzuri ambayo tunaiongelea leo. Anasema hivi: sikilizeni, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Si ndio hivyo eh? Ikawa alipokuwa akipanda mbegu, nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Ni mbegu, si ndio hivyo? Kumbe anayopanda hapo si mwingine ni nani? Ni Yesu Kristo. Acha kwanza tusome mstari wa 14 ndio tuharmonize vizuri. Mstari wa 14, Luka mstari wa 14 akasema, mpanzi huyo alipanda neno. Kumbe mbegu la Yesu Kristo, ya Yesu Kristo ni nini? Ni neno. Kama vile mbegu ya mwanaume yaweza kuzalisha na kubebesha mimba kwa mwanamke na kumfanya mwanamke kubadilika. Naweza kusema siwezi nkala tena na machungwa, si ndio hivyo? Nataka grace. Amebadilika. Anaanza kukataa chakula. Mimi siwezi, alishapigwa mimba na mwanaume mwanamke. Mimi siwezi tena nkala nyama ya kupikwa labda ya kuchomwa. Amebadilika. Anaanza kuchambua vyakula. Anaanza kuchambua hata position ya kukaa na kulala. Mwanamke amebadilika. Neno ambalo ni mbegu la Yesu Kristo linaletwa kwa mke aliye mwanamke aitwaye kanisa, ili atakapolishwa na kula ama kulichukua ilo mbegu, pia mabadiliko yapate kuonekana, si ndio hivyo eh? Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya Bwana. Haleluya. Mabadiliko yawepo. Sikiliza, mpanzi ambaye ni Mungu, ambaye ni Yesu Kristo, ana mbegu kwa ajili ya mke, si ndio hivyo? Akataka kuanza kuandaa mke. Wakati anarusha mbegu zake kwa mke, mke akawa ana utayari wa kupokea ile neno. Mahali ambako mbegu ya Kristo inapandwa ni ndani ya moyo. Ndio kizazi cha Yesu Kristo kinachopokea mbegu yake, tofauti na mwanamke wa kawaida. Kanisa anapokea mbegu ya Yesu Kristo, neno la Yesu Kristo katika moyo, si ndio hivyo eh? Wakati moyo umekuwa hauna utayari wa kupokea lile neno, wakati moyo unakuwa hauna utayari wa kupokea lile neno, ile neno aliweza likaota na kufanya mwanamke kubeba mimba na kuacha mambo ya kishetani. Atakuwa ni yule yule anayehubiriwa, lakini kaidi. Anakuja kanisani lakini anadharau mchungaji. Anakuja kanisani lakini ni mwizi. Akasema ya kwamba zingine zilipoanguka katika njia, au ni watu Ambao neno lilihubiriwa kwao, akaja mwingine akawa na nanasa zile ndege, ni shetani. Kutokuwa na umakini katika kusikiliza neno la Yesu Kristo na kujiandaa katika kupokea mbegu itakufanya usipokee mimba wewe mwanamke kanisa. Sasa angalia hapa mstari wako wa 20. Mstari wa 20 akasema hiyo hiyo mbegu ikatupwa kwa aina nyingine ya watu. Na hawa ndiyo waliopandwa penye udongo mzuri, yani katika moyo uliokuwa na utayari wa kupokea lile neno. Udongo wapo ni moyo wa mwanadamu. Waliopandwa katika udongo ulio mzuri ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, moja 30, moja 60 na moja 100. Hao wako na utayari kushinda na wale ambao tumesoma katika mstari wake wa 10, wa 3 hadi wa 4. Neno linatupwa katika moyo wa mtu. Hivi tunalipanda, ndio anavyopanda mbegu zake Yesu Kristo. Wamoja hakuna rutuba. Lima mahali hapo tu upande maharagi, upande nini, bila udongo usiokuwa na rutuba, hautapata chochote. Utakuwa unanunua maharagi ya robota 5 unapanda kwenye desert. He, ndugu yangu, watu watakuelewa. Wanaenda nalima katika Sahara, ile desert ya Afrika. Napanda maharagi pale, watafuta kwambia kuna jua bwana, nitavuna tu. Kufika kule miaka na miaka vyote vimechomeka. Ndio mioyo mingine ya watu ilivyokuwa. Na hiyo mioyo inakamatika labda anasa za dunia, mtu kupenda kishetani, mtu kupenda ya vitu, unakuta ni Kristo lakini anavyoangalia angalie neno ni mambo ya kishetani tu. TikTok everywhere, YouTube short everywhere. Na kama ikiwa tu TikTok, si kwamba anaangalia ya Mungu, anaangalia mashetani. Hata kama ikiwa YouTube short, si kwamba anaangalia ya Mungu, anaangalia shetani miaka yote, siku zote. Neno linapohubiriwa, yaliyokuwa katika moyo ambayo ni yale unayojaza kwenye akili yako. Kila chochote unachokula katika maisha, unachoangalia katika maisha, ndio kitakachomiliki akili na nafsi yako. Utakuwa addicted. Chochote unachokifanya, ulishaweka alarm yako ya kuamka na saa 12 kila siku, si ndio hivyo? Ukifanya mwaka unaamka kila siku na saa 12, hata usipoweka alarm mwili utaitika tu saa 12 kufika umeamka. Ukiwa kuangalia angalia ya dunia yatajaa ndani ya moyo wako, au neno litapata nafasi. Yatajaa ndani ya akili yako, neno litapata nafasi. Utahubiriwa, badala yako unapinga neno. Kiweka ka YouTube kidogo, dakika 2 ulishakimbilia kule moyo, kwa sababu ulishakuwa huko. Wanakimbilia kwa shoti, kwa mama anakata kiuno, kwa singeri, kwa watu wa Kenya na vingine huko, unajikuta unapoteza wakati muda bure bila kuzaa matunda yoyote. Wengine wakanyenyekea mbele ya Yesu Kristo. Wengine wakajishusha mbele ya Yesu Kristo. Wengine wakanyenyekea, lile neno, ile mbegu ikaingia, maziwa yakaanza kuvimba. Utofauti ukaanza kuonekana kwa mwanamke aitwaye kanisa. Ndio nakuta kanisa liko na maziwa makubwa, lina mimba hilo. Limeshakubali Yesu Kristo. Limeshakubali Yesu Kristo. Wanaanza kuzalisha vitu vilivyokuwa hai. Matunda. Yaani si yule ambaye alikuwa anaonekana hakikata viuno tena kwenye YouTube. Matunda yamekuwa tofauti, si yale ya ulimwengu. Katika kuzaa kuna tofauti. Huyu anaweza kazaa sana, huyu si sana, lakini ameshakamatwa na lile neno. Sasa tatizo ni hili katika ndoa. Unapoolewa na mume wako, si ndio hivyo? Mume wako amekuoa. Wakati mume wako amekuoa, unaanza kujiinua. Mume anakuambia nisaidie maji ya kwenye bafu. Yeah, tuko Australia hapa. Nigeuzie maji ya joto hapo mke wangu. Anasema kwa upendo, tuko Australia, wewe pumbavu ni? Naangalia YouTube yangu, oh, huyu kaka anajua kuongea makomedi, oh, unakataa. Ghafla mume anaenda kazini, anakuja kukuta alishakuwa na mwanaume mwingine, afu wewe tena unasimama mlangoni unasema unafuata nini hapa? Leo ni enjoy na mume wangu, wewe rudi hapo. Hiyo ndio itakuwepo. Mwanamume atakuchukua na kukupatia talaka.
Nenda kwenu, kama nitoka Brisbane na kutoka hapa nenda Kenya. Toka hapa nenda Amerika. Toka huko nenda Adelaide, nenda Perth, nenda Hobart. Cha ajabu kule Hobart mwanamke naye atapata takuta mwingine kule kuambia, oh, you are so beautiful. Kweli. Na mume wangu wa kwanza alisema mimi si mrembo. Wanawake, unajua mwanamume akitaka mwanamke lazima anampa sifa. Ukitaka kumwangusha mwanamke wa ndoa, mpe sifa za kumponda, za kumsifu na sifa za kumponda mme. Mwanaume gani huyu aliyekuoa? Ona mfupi, ona anavyoongea. Mimi bwana nikikuoa nitakupeleka Amerika. Unakuta mtu anatoka kwenye ndoa yake ya kweli, ananipenda Amerika, kufika kweli ni makofi tena. Nilikosea nini? Hizo ni strategy za nini? Za mwanaume mwingine. Anakuja kukusifu wewe mrembo, hakika hii sura yako unakaa kwa hiyo maisha. Yani kuna watu wananyanyasa wengine. Ni mwanaume, ujue mwanaume mwingine huyu wakwako anakuambia mke wangu wewe ni mrembo lakini uriziki. Atakapokuja mwingine anaanza kwambia wewe ni mrembo, ukai ustahili kukaa katika maisha. Maisha ya jinsi ninavyoona wewe ni mtu wa kupikia kwenye, kwa kama uko Afrika anaanza kukwambia wewe ni kwa kupikia kwenye bambula, wewe ni wa kupikia kwenye maresho. Lakini haya maisha ambayo mwanaume anakuweka na kuonea huruma. Chukua kwanza $2 hizi. Nasema ai, nimekutana na yeye. Mwanamke anajivimbisha ndani ya nyumba akizani kula anapokwenda atakwenda kufanya mambo ya ajabu. Ile $2 aliyokupatia ndio yote alikuwa nayo ya siku. Unamvurugisha mume wako vu vu vu, unatoka kufika kwa mwanaume mwingine anaanza kukwambia kwa nini hautumiki kazi? Nenda, tuko Australia hapa. Wanawake wetu wanatumika kazi, nenda tumika kazi, leta hela. Anakula hela, makofi, unadharauliwa. Lakini cha ajabu si tu utakuwa hivyo, kule na kutazaa. Si ndio hivyo? Wale watoto watakuwa watoto wa ndoa. Tunaulizana hapa. Watakuwa watoto wa ndoa wale ambao umewazaa na mwanaume mwingine? Hapana. Waislamu wanaitwa watoto haramu. Unaenda kuzaa watoto haramu ambao si watoto wa ndoa. Kwa lugha nyingine, wewe ni malaya. Wewe ni nani? Umeacha mume wako kwa sababu ya pesa. Umeongwa hiki na kile, tunasema mume wangu no, ndoa hii imeisha. Naenda kula maandazi kila wakati, nakuwa napika. Huyu anasema ataweka mpikaji pale, mpishi pale, anapika chakula, mimi namwangalia, nakuwa na ode ode kama vile mtu anatoka Afrika kuja Ulaya, Tanzania, kitu chote itakuwa easy. Nitakuwa nafika Afrika kula mayai, kunywa hiki, kuendesha gari Tanzania, kumbe ni kutumikia. Na kwa wa pili nako utaenda kutumikia. Utakapokuwa unazaa kule, mama yangu, dada yangu ambao bado hujaolewa, unazaa watoto haramu. Wote utakaowazaa hawako katika ndoa, kwa sababu mawasiliano ya mke na mme wake wa kwanza hayapo, anaanza kwenda kuzaa mabandia, si ndio hivyo? Anaenda kuanza kuzaa mabandia. Utakapokuwa unazaa mabandia, katika lugha ya Kibembe sisi tunaita watoto wa namna hiyo, wanaitwa, ndio unasikia huyo anaitwa Ebuela, si ndio hivyo eh? Mwanamke aliteleza Samuel, hao ndio wakaitwa Waebuela, mwanamke ameteleza. Na ndivyo ilivyo katika kanisa. Mwanamume, yani mwanamke aitwaye kanisa, akishahasi na kwenda kukaa peke yake mahali ambako Kristo hayupo. Aliolewa na Yesu Kristo, ghafla wakawa hawana tena mawasiliano kanisa na Kristo, yale mawasiliano yakavunjika. Si kwamba ile kanisa alitaendelea kuzaa, litakuwa linaendelea kusema ni Kristo amezaliwa, haleluya, haleluya, Bwana, haleluya. Watu watakuwa wanaendelea kusema amezaa, nimeokoka, lakini hakutakuwa tofauti kwa sababu hakuna mbegu ya Yesu Kristo. Acha kwa tuangalie katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 31. Yeremia 31 na mstari wa 32. Tuone Mungu anavyosema. Yeremia 31 mstari wake wa 32 anasema mazuri na matamu, na yeye anatuambia hivi. Tushafika? Anasema, Si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Alikuwa mume wakati wote ulikuwa uko katika dunia hii, ukasema nimeokoka. Mungu akaja akakuokoa, ukanena kwa lugha, ukaona maono, ukaimba, ukaanza kufiga vitambaa, ukaanza mambo yote ya dunia. Lakini baadaye ile agano ya ndoa wewe na mume wako mkaachana. Ndio kanisa tunaongelea hapo. Mungu anasema nilikuwa mme kwako. Ina maana kuna mahali hakuna communication kati mke na mme. Vitu visivyofaa vimekuja kuua agano la Yesu Kristo. Vitu visivyofaa vimekuja kuondoa Roho Mtakatifu katika kanisa. Mungu anabaki mbinguni anaangalia, anasema nilikuwa mme kwako. Ujue kanisa ni mtu mmoja, usiangalie kundi, jiangalie. Nilikuwa mme wako nikikutuma nenda kahubiri mahali fulani. Nilikuwa mme wako nikikuotesha ndoto. Nilikuwa mme wako nikikuonyesha maono, ukasikia sauti yangu, ukajaa Roho Mtakatifu wangu. Lakini agano hilo umelivunja. Watumishi wachungaji wanavunja agano na Kristo. Vyumba vya maombi wanavunja agano na Kristo. Wainjilisti wanavunja agano na Kristo. Walimu wanavunja agano na Kristo. Waliomo ndani ya kanisa kwa fupi wanavunja agano na Kristo kwa sababu ya matendo, tabia, maisha machafu yaliyoingia katika kanisa. Cha ajabu, agano la Kristo linapovunjika, sometimes unaweza ukabaki na kitambaa lakini huna agano na yeye tena. Sometimes unaweza ukasema najisitiri lakini huna agano na yeye tena. Haleluya! Kristo na manashida. Haleluya Bwana. Kristo ameondoka. Roho Mtakatifu ametoka ndani ya kanisa. Kanisa linabaki ni kanisa lile lile la jina lile lile mnalolijua. Si ndio hivyo eh? Sisi ni wa fulani, tulikuwa tunafanya hivi. Unabaki katika historia ya mambo ya zamani, si ndio hivyo eh? Lakini hamna tena, Mungu ameondoka, hayumo miongoni mwenu. Mnakuwa mnazalisha watu wanaosema tumezaliwa tumeokoka, si ndio? Mke anazaa, unazaa watoto walio nje ya ndoa yako, maana Kristo ndio anastahili kuzalisha ndani ya kanisa. Kama kuna mwingine anakuja kuzalisha ndani ya kanisa, ina maana shetani amelikanyaga kanisa. Waanza kufanya umalaya, ndio umalaya wa kiroho huo, kutoka katika kweli kuingia katika uongo, umalaya. Unakuwa unakuja kusali hapa ni wamalaya tu. Mungu anaona ni wamalaya ambao hawataki kuhubiriwa kweli. Ukihubiri kweli anatusema. Tunatoka hapa. Ukisema hivi anatusema. Wamalaya wako ndani ya kanisa. Wamalaya wachungaji, wamalaya wa mama pasta, wamalaya wainjilisti, wamalaya manabii, wamalaya walimu, wamalaya mitume ambao wamegeukia miungu mingine, miungu ya Yezebeli, wapenda nasa na mama kishetani kukaa katika kanisa la Bwana. Mungu anakunja mkono wake na baki na shetani, wigi zimejaa ndani ya kanisa. Aliyesema ya kwamba kabla hajaokoka tulimuona na wigi. Ndio madhara ya kuzaa na shetani. Alikuona na wigi, tulikuona mwanamke wewe unavaa suruali kabla hujaokoka. Tulikuona unabadilisha rangi ya ngozi yako kabla hujaokoka. Tulikuona unaweka kucha feki kabla hujaokoka. Tulikuona una mke wa pili, mume wa pili kabla hujaokoka. Uliposema umeokoka, unakuja na hiyo yote tena ndani ya kanisa. Unakuja na rangi yako uliibadilisha ngozi ya nywele, unavifanya ndani ya kanisa, lakini unasema nimeokoka sasa, hujabadilika. Kwa nini anakuwa hivyo mtu ndani ya kanisa? Kwa sababu anazaliwa na shetani, na shetani hata kufanya wewe usiwe na matendo yake. Haleluya, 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 haleluya Bwana, haleluya. Shetani akuzae tena kuambiwa che matendo yake. No, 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 no. Yesu akikuzaa anakuja na matendo yake, anasema toa hayo ya kwangu. Shetani akikuzaa anakuambia kaa na hayo matendo yangu.
Ndio maana tunakuwa na watu ni Wakristo waliojawa utetaji, dharau, kiburi, lakini anasema ni Kristo. Ubishi kila mahali, lakini anasema ni mchungaji. Amezaliwa na nani? Na shetani. Kanisa likawa mbali. Mungu anasema nilikuwa mme wako, kumbuka nilikuwa mme kwako mimi, lakini agano umelivunja. Ndio maana tuko na watu, anaweza akasema ameokoka, iko ndoa ya pili, ameokoka na umalaya wake wote. Anaweza akasema ameokoka, anaimba kwaya na wigi na meshi, anakuja kifua wazi, maziwa anaonekana, akifanya hivi nyama zote za maziwa zinaonekana. Mchungaji naye akifanya hivi anasema mama, tukutane kwenye ofisi. Ameshapagawa na shetani, anaanza kutongoza mwimbaji wa kwaya. Wanakuwa ndani ya kanisa, mzee wa kanisa anatamani mke wa mwinjilisti, mke wa mzee wa kanisa anatamanika na mchungaji, mke wa mchungaji anatamanika na mwalimu wa kanisa. Wanakuwa wanafanya system symmetric, mnaelewa? Mzunguko hivi tu, kuizunguka zunguka hivi tu. Kanisa limepotoka, mabaya ya dhambi yameingia katika kanisa. Watu wameleta miungu ya bahari kukaa katika kanisa, mapambo. Mtu anajiita Kristo Tanzania ni Beyonce, mtu anajiita Kristo Tanzania ni Tiwa Savage, msanii mmoja wa Nigeria kule. Mtu anajiita Kristo Tanzania ni yule nani yule Mr. Mobeto. Yaani wanafanana vile vile. Akitaka kununua vazi Kristo anaangalia Mr. Mobeto. Oh, Mr. Mobeto anaacha tumbo hapa, na yeye anafanya vile vile. Beyonce anavaa hivi anakaa uchi, na yeye anakaa vile vile. Lakini ana claim nimeokoka. Umeokolewa na Beyonce. Beyonce hata kufanya chochote ili upate kuingia mbingu, badala yake ni agent, utashuka naye kuzimu. Kanisa likaanguka, dhambi zikatawala katika mwanadamu, na mwanadamu akaona kwamba dhambi ni asili. Usikemee dhambi, unapokemea dhambi ni yaki sawa, acha mtu aishi anavyotaka. Kwa Mungu hakuna kuishi unavyotaka. Katika mambo ya kiroho, iza uwe wa shetani ama wa Mungu, that's it. Lakini kusema nitakuja kanisani nisikie ninavyotaka, niongozwe ninavyotaka, nivae ninavyotaka, nikae ninavyotaka, niseme ninavyotaka, kwa Yesu Kristo na kanisa lake si hilo. Hilo ni kanisa la mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa la mapepo ndipo utakuta watu wanakata viuno na wako na machupi, wanaonyesha machupi katika kanisa, wanavaa mavazi ya kubana, machupi yanaonekana. Katika kanisa la kishetani ndiko utakuta mwanamke anajiremba marembo ya kila aina. Katika kanisa la shetani ndiko utakuta wanabebeshana mimba, mchungaji anabebesha mimba, mchungaji anabaka mwanamke ndani ya kanisa. Haya ni makanisa ya kishetani. Takatifu la Kristo yawe mbali katika kanisa, yawe mbali kabisa. Mamipodo ya kishetani yajitenge, kwa sababu hayo mambo ambayo tunasema tunajipendezesha. Mwanamke atakataa kama mbwa hivi hivi tu, nimezeeka, hapana, acha niweke kidogo. Hilo ndio linakuja kuua agano lako wewe na Mungu wako. Mungu tunayetumikia ni Mungu apendezwaye na asili, apendezwaye na kazi ya mikono yake. Anataka kuta mke wake kama vile alivyomwacha, anajua alivyoacha mke wake. Unajua Yesu Kristo hakujua, alijua hivi nilivyokufa na kufufuka, mke wangu ndio huyu, anaelewa. Akasema nitakuja kuchukua mwanamke ambaye si bikira, ambaye ni bikira samani. Yule ambaye si bikira ina maana ameshatolewa bikira na shetani. Makeup imeondoa bikira, wigi imeondoa bikira, ndoa ya pili imeondoa bikira, mke mume wa pili umeondoa bikira, ugei umeondoa bikira, ulesbian umeondoa bikira, umeondolewa bikira na dhambi zako wewe mwenyewe. Atakapokuja Yesu Kristo atasema wewe si bikira, nenda kwa mume wako, mimi nitatafuta aliyechunga agano langu. Unajua ubikira ni agano la ndoa. Ubikira ni agano la ndoa mwanaume na mwanamke. Kwa mwanamume anapooa mwanamke bikira, anaoa mwanamke ambaye amewekeza agano. Kwa hiyo mtoto aliyekuwa mali hapa, chunga ubikira wako, sije ukakosa ukaharibu agano wewe na Mungu wako. Ukiolewa una bikira, umeosha huo agano la ndoa tayari. Yesu Kristo naye anakuja kuangalia ubikira. Anakuja kuangalia nini? Ubikira wa mke wake. Kwamba sikukuacha hivi, nilikuacha wewe ni wa asili. Hiyo wigi imetoka wapi? Umeharibu agano ambalo nilikuachia. Hiyo ingine imetoka wapi? Umeharibu agano ambalo nimekuachia. Kwa hiyo watu wamo ndani ya kanisa ambao hawana agano na Yesu Kristo tena.
Watu wamo katika vyombo vya maombi ambao hawana agano la Yesu Kristo tena. Watu wanaimba kwaya ambao hawana agano la Yesu Kristo, limeharibika kwa tabia na matendo machafu yasiyofaa. Sasa wakati wote mwanadamu ama kanisa limejichanganya kwa mambo haya, likitaka kuokoka ya kwamba sisi sasa twataka tutembee na wewe Kristo uliyetuumba, uliye mume wetu. Hawa watu Mungu anawawekea mbele yao sharti hizi, sharti nne. Na hizi sharti nne tutaziangalia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 7 mstari wake wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 7 mstari wake wa 14 nasoma: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Hizo ndio sharti za mtu anayetaka kuitwa kuwa mtu wa Yesu Kristo. Umekutana nazo hapo, umezisoma eh? Kanisa likitaka kugeuka linalazimika kwanza kufanya nini? Sharti ya kwanza ni nini? Kujinyenyekesha, kukubali ya kwamba wewe ni mkosaji, huna nguvu ya kutosheleza, wahitaji msaada wa Yesu Kristo akuongoze. Huna mamlaka kuweza kushinda shetani, wahitaji Yesu Kristo akutawale. Unasema, Mungu, nilikuwa najiinua kwa wigi, nilikuwa najiinua kwa kutoa mimba, nilikuwa najiinua kwa umalaya, nilikuwa najiinua kwa ile na lile na lile na lile. Unajinyenyekesha kwa kusema ya kwamba Kristo peke yake ndiye astahilie sifa, Kristo peke yake ndiye mume, Kristo peke yake ndiye Bwana. Unanyenyekea. Si tunajua maana kunyenyekea sote? Sio kwa unafiki, sio kunyenyekea ile ambazo wakati tunaimba kwaya ambayo tulikuwa tunaiona kwa wasichana wetu, mabinti wa hongo katika kwaya, wamalaya wako na boyfriend ndani ya kwaya, wengine wametoa mimba ndani ya kwaya, maziwa ameshalala kama kanda mbili ndani ya kwaya, lakini wanapopita kwa watu wanajinyenyekesha kwa magoti. Tukawa tunasema watu wako na adabu ya kwenye magoti. Unakuta mwanamke anapita mbele ya watu hivi. Usijinyenyekeshe kwa goti. Mtu anaweza kapita hivi, lakini anatulia ndani ya moyo wake kati yeye na Mungu wake. Na mtu anaweza akajishusha hivi kwa mchungaji akasema mtoto wa fulani ni bala, baadaye anabeba mimba, huyo ananyenyekea. Ndiyo adabu ya waimbaji wa kwaya ndani ya kanisa. Kukunja goti, kutembelea juu ya magoti hivi, unawaona wanajishusha kwa wachungaji, utazani hawa ni watakatifu, wengine sio mabikira tena, wengine ameshatoka kwa mwanaume huyu ameenda kwa mwanaume huyu ameenda kwa mwanaume, lakini tena ndani ya kwaya wote wanaume wako wanaimba kwaya. Mungu akasema kama tunataka kuwa na yeye, kulijenga agano katika njia ya toba, tunyenyekee, tusifanye yale tuliyokuwa tunafanya zamani, tugeuke na kugeuka na kusema ya kwamba Kristo chukua nafasi, sio nafiki na kuja na moyo unaovimba ndani ya kanisa na chuki na mtu mwingine. Tunyenyekee, tukubali Yesu, hatuna nguvu za kutosheleza. Tumekutenda dhambi katika njia zetu, tukaharibu agano uliotupatia. Tunyenyekea mbele zako na tunasarehe na tunajisalimisha ya kwamba Bwana ni wewe peke yako. Pili, kuomba, kutafuta uso, kuambia Mungu juu ya matatizo uliyokuwa nayo, njia ulizopitia. Mungu, mimi nitenda mabaya, Mungu nisamehe Kristo, nioshe na damu yako, nitakase mimi mkosaji. Unaziacha kuomba na hapa ni kuomba na kuacha na kutafuta uso. Ya tatu hizo. Ya nne, unaziacha njia zako mbaya, utakumbuka vile tena ulivyokuwa unavifanya na kutamani kuvifanya. Wakati umetubu na umesema mimi nimetubu, lakini tena moyo wako ngano na wazawaza ule dada, haujakuwa na unyenyekevu, haujatulia na haujajutia dhambi yako. Maana ya kujutia ni kwamba umekuwa sori na matendo uliyokuwa unayatenda.
Nilikuwa mchawi, ni kila nyama nikiua, nimefunga dada zangu na kaka zangu wasifanikiwe katika maisha. Ninatembea na kuruka katika nyumba za watu na kufanya sio faa. Ukanyenyekea na kuomba na kutafuta uso na kuacha njia zako, uchawi wako unaoleta kanisani hapa. Tunafanya nini? Tunauchoma. Kama hujauleta uchawi tutasema umeokoka. Utaruka tena. Yeye na wachawi watakuja usiku atasema umetoa siri. Hapana, sikutoa siri. Bado wewe ni wa kwetu. Shetani anakuambia umetubu, umetubu, ndio nimetubu. Umetubu kabisa, ndio umetoa ile chupa ya pombe ndani ya friji. Hapana, wewe ni wa kwetu. Kwa maana moyo wako utaenda pale tena. Utaenda tena kwenye friji na kunywa pombe. Utaenda kwenye sanduku lako la agano la kishetani la kichawi na kuanza kuingia katika nyumba za watu. Kwa sababu haujawa detached na kile kitu, haujawa detached na ile mambo ya kishetani na ile mambo ya pombe. Umesema nimegeuka, nimeacha njia zangu Bwana, lakini jioni tu unaandika, hey baby how are you man? Unaendeleaje huko? Uliyesema umekataa yeye kwa sababu ni mke wa pili. Uliyesema umekataa yeye kwa sababu ni girlfriend kimalaya kichafu. Umegeuka na kuachana yeye. Leo mchana, jioni, usiku na misi yule mwanamke. Unapigia simu, sitaweza ya maisha. Hiyo maana uja tu kuziacha njia mbaya ni kukataa, ni kuona kile ile ilikuwa ni kinya. Kama alivyojutia mwana mtoto mpotevu, alisema hii ni nini harufu ni nukenuke hivi? Nilale katika mavi ya nguruwe, nichangie chakula na nguruwe. Hiyo yote ni aina ya dhambi ambazo alikuwa anazitenda. Zikamfanya yeye kunuka, akasema sitanuka tena mimi, lakini nimeshakosa. Kwa sababu nimeshakosa, Baba ana nafasi. Sema amen. Yesu Kristo ana nafasi kwako leo.
Amen.
Yesu Kristo ana nafasi ya yoyote atakayegeuka. Mtoto mpotevu akasema Baba anayo nafasi, asiponiweka mimi kuwa mwanaye, ndio ataniweka mimi kuwa mtumwa. Afadhali uwe mtumwa kwa Yesu Kristo, si ndivyo? Kuliko kwenda katika lile ziwa. Alipokwenda na kukataa harufu zote na akafika kwa Baba na akasema, Baba, nimekuwa mkosaji mbele zako na mbele za mbingu na malaika wote nimewakosea. Sihitaji mimi kuwa nani? Kuwa mwanao, lakini unifanye mimi kuwa mfanyakazi. Baba yake alifanya nini? Baba yake alisema ya kwamba vikao vya nini tena? Baba yake alisema hivi, wewe njoni mwanangu. Baba yake hakuangalia ya kwamba yeye ananuka, si ndio Biblia inasema? Alimkumbatia na matope yake yote, akamwogesha na akapewa na kanzu nyeupe na sherehe ikafanyika, akawa mwana katika ufalme wa baba yake. Na ndivyo Yesu Kristo atakavyotenda kwa yoyote aliyeacha ya kwamba sitakuishi yale maisha tena. Nimeokoka, sitaki kusikika kwa zile habari tena. Nimeokoka, sitaki kutembea kwa zile njia tena. Hata kukumbatia na kukuosha, na nafasi yako bado itakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya ana toka hapo. Sasa baada ya wewe kusema no kwa yale ambayo ni ya shetani, baada ya kusema no kwa yale ambayo ni ya mapepo, Mungu naye anakuja na solution. Hapo chini tunasoma B yake akasema, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Kwa hiyo ndo wapo msamaha wa mtu unaonekana na mtu anaanza kusamehewa. Mungu ameona moyo wako uko tayari kabisa kusamehe na kuacha yote ya dunia, na hautayakumbuka, umeyatupa na umeyakataa. Dhambi inasamehewa, nchi inaponywa kwa ajili ya dhambi za dunia. Nchi inaweza ikafanya nini? Ikalaaniwa. Tuliona hivyo Adamu alipokuwa na Hawa alipokosa, Mungu alisema na ardhi itatoa matunda kwa ugumu, si ndio hivyo? Tutalima sasa na kupata chakula kwa shida, si ndio hivyo? Alipomuua Abeli Kaini, ardhi tena ikalaani. Dhambi zetu zaweza kufanya sisi hata kutuweza kupata chakula. Hata hii kulima na kupata vyakula kwa ugumu hivi tunavipata kwa sababu kuna mazambi. Wakati huo ulimwengu haujaingia dhambi, wale Biblia inasema Adamu akalima eti ulime, alisema utawale.
Utembee tembee katika garden. Wakati mwanadamu alipokosa uchungu na kuambiliwa kufanya kazi kwa uchungu ukaingia. Lakini zamani havikuwa mambo ya uchungu. Kwa hiyo dhambi inakufunga. Dhambi inafunga kanisa pia. Tunapoingia katika kanisa na dhambi, kanisa linafungwa. Ni mgonjwa aliponywe katika mambo ya kiroho. Wakati tutakapogeuka kama Wakristo na kusema tumekataa ya kishetani kama Wakristo, Mungu anaanza kusikia na anaponya vitu vilivyofungwa. Kuna karama zimefungwa ndani ya kanisa kwa sababu ya dhambi. Kuna karama zifanye za ndani ya kanisa kwa sababu ya umalaya. Mungu amekuwa na wewe ukafanya malaya, karama imepotea. Mungu amekuwa na wewe ukakunywa pombe, karama imepotea. Lakini kwa sababu umepona, umetubu, na Yesu Kristo ana uwezo wa kurejesha yaliyoibiwa na huyu nyama, atafanya restoration, ataleta restoration, kurenew yale yaliyokufa ndani ya kanisa. Watu wanaitwa ni Wakristo wanaovaa na kujisitiri, wanaongea wanavyomaanisha, wanaimba nyimbo takatifu, wanasaidiana, wanaoneana huruma, wanapendana, wanakuwa na umoja. Kanisa linatembea katika mfumo wa Roho Mtakatifu. Wa kutabiri watatabiri, wa kuota ndoto wataota ndoto, wa kubarikiwa kimwili na kiroho watabarikiwa. Lakini tumekuwa misela ndani ya kanisa, wanaozaliwa ndani ya kanisa bila kufuata nani neno la Kristo linasemaje, wanaozaliwa nao wamekuwa ni mapooza, kwa sababu anayewazalisha ni nani? Ni mpooza shetani. Amesema ameokoka na matendo ya Kristo, kanisa linabaki vile vile vuguvugu. Hata kama watu wanakuja kujaa ndani ya kanisa, lakini linabaki vuguvugu vuguvugu. Yesu hahitaji mtu kuchukua hatua, mtu kusema no katika dhambi, mtu kusema no katika maisha. Baba, kama hili ndilo linafanya mimi nisipone, Baba, kama hili ndilo linanifanya mimi niwe mfungwa, na sarenda, unisamehe, unisafishe makosa yangu yote. Yakobo nani, kitabu cha Yakobo kikasema mambo mazuri. Hapa tumeona kumbe mtu kanisa linaweza likaponywa kwa magonjwa ya kiroho. Magonjwa ya kiroho, karama kufungwa, kuibiwa kila kitu na shetani kwa sababu ya dhambi. Yakobo naye anatuambia mambo mazuri. Na kwa James anasema na yeye mambo mazuri na matamu. Tasoma Yakobo sura ya 5 na mstari wako wa 16. Yakobo sura ya 5 na mstari wako wa 16 anasema hivi. Najua tumefika sote. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 anatuambia hivi, anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kwa hiyo tupate kufanya nini? Kuponywa. Kwa hiyo dhambi inazuia hata muujiza katika maisha ya mtu. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana. Kuomba kwake mwenye haki, ukiwa unaomba na una haki mbele za Mungu hataitika. Anasema kelele za maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za, lakini ya mwenye haki maombi yake yanafaa sana. Tunakuwa kanisa ambalo tunakuja kusali kwa sababu tukiwa na dhambi, ndio kanisa linakuwa ni kanisa linalokuja kusali, linakuja kusali, linaomba jina hilo hilo la Yesu Kristo, lakini matendo si ya Yesu Kristo. Wanaimba kwa jina hilo hilo la Yesu Kristo, lakini matendo na maisha sio ya Yesu Kristo. Wanaomba, wanafunga, lakini hakuna mabadiliko ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu tuko na dhambi, tumekufa, tunaumwa kiroho, tunaumwa kimwili pia. Ndio maana Yesu Kristo alionyesha mfano akasema, akawaponya wote waliokuwa na udhaifu wa kila aina. Udhaifu wa kila aina, udhaifu wa kiroho na udhaifu wa kimwili. Yesu Kristo ana uwezo wa kurepare na kuponya kila hatua, si ndio hivyo eh? Lakini tumejawa na chuki ndani ya kanisa. Unakuja uombewa, Mungu anakuambia kuomba kwake mwenye bidii kwa faa. Anahitaji kwanza utubu. Samee ndugu uliyemchukia, samee kaka aliyekuibia, samee rafiki aliyekudharau, samee kila mtu. Na tunapokuwa ndani ya kanisa sisi kwa sisi, anatuambia tusiwe na manunguniko tena. Nisichukie dada Bawili, nisichukie dada Dadule, nisichukie ndugu yangu. Tuwe na harmoni, upendo wa Kikristo uwe ndani yetu, ili Bwana tutapotaka polia kwa sababu ya mtu ndani ya kanisa apate kufunguka mbingu. Ili Bwana tutakapolia katika kitu fulani ndani ya kanisa, Bwana tusaidie, tunataka speaker. Mungu anafungua mlango kupitia mtu mmoja, mtu mmoja tu anaweza akanunua akatoa hata dola 10,000 kwa sababu Mungu amemgusa. Mtu mmoja tu anaweza akatoa hata dola milioni 20 kwa sababu Mungu amemgusa.
Lakini kama hakuna Mungu tutabaki wagonjwa kila siku, tukizani kwa shetani ndiko kuna pesa, kumbe tumejifunga sisi wenyewe na shetani anatupiga kwa madhaifu yetu. Kila ambacho Mungu anatupatia na kiiba, sisi tena tunaenda kumuomba tupatie, anakuambia leta mume wako. Mjinga ni nani? Ni sisi ambao hatujui nguvu na mamlaka tulionayo. Ufalme wa Yesu Kristo una nguvu. Ufalme wa Yesu Kristo una mamlaka. Ufalme wa Yesu Kristo una utajiri wa kila aina. Wanaoona mbinguni anasema mji wote unajengwa na nini? Na dhahabu tu. Ashindwe kuchukua nusu ya dhahabu mbinguni na kupatia hapa duniani. Mungu anaweza. Mungu anaweza, lakini kanisa limekuwa na mapooza. Tunapenda kulelewa vile tunavyotaka mbele za Mungu. Tusifundishwe vile Mungu anavyotaka, vile tufundishwe vile tunavyotaka sisi. Tusifundishe vile Mungu anavyotaka, tufundishe vile tunavyotaka, kwa sababu watu wote wajae ndani ya kanisa. Kanisa linakuwa mbali ya Yesu Kristo, na huko anasema amen. Mtu anakuwa jamani, Mungu wetu ni mkuu, ametutoa mbali jamani. Watu wanasema amen. Makomedi ndani ya kanisa, watu wanatoka katika neno, mtu anakuwa ni maarufu. Watu wote wanatoka kuangalia neno, wanaanza kuangalia mchungaji mwenye makomedi. Kwa hiyo kanisa limefeli. Chukua maamuzi ya kumjua Yesu Kristo katika toba. Unapojua siri hii, unajengwa kuwa Mkristo wa kujikonekti na Mungu, unajengwa kuwa Mkristo wa kujikonekti wewe na mme na familia yako na watu wanaokuzunguka, kwa sababu utajua ya kwamba nikienda hapa Bwana wangu atavunja agano, itaumia. Acha tuangalie, tumalizie, acha katika kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa pili 5 na mstari wake wa 17, na tunamalizia hapo leo. Wakorinto wa pili 5 na mstari wake wa 17 anatuambia hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kiumbe cha zamani ulikuwa namna gani? Ndio utakavyoangalia. Zamani nilikuwa na teta, zamani nilikuwa na kiburi, zamani nilikuwa malaya, zamani nilikuwa na wigi, zamani nilikuwa mtu mchafu, zamani nilikuwa na sipendi wengine. Kama ulikuwa hivyo zamani, unajievoluwe, unafanya evaluation yako wewe mwenyewe, vivi hivi ndivyo nilivyokuwa naishi zamani, hivi nilivyo ndio nilivyokuwa naishi zamani. Na kama ndivyo nilivyokuwa naishi zamani, ina maana mimi sijaokoka. That's it. Zamani nilikuwa na wigi, zamani mwanamke ulivaa suruali, zamani ukusaidia watu. Je, nasaidia watu? Mimi ni Mkristo na watu wanalala na njaa. Wanaponiomba kitu nasema sina na niko na kitu. Nilifanya hivyo sijaokoka. Leo je, navifanya? Kama unavifanya ina maana hujaokoka. Ungali mtu yule yule wa zamani, ijapokuwa unasema nimeokoka kwa sababu naingia ndani ya kanisa. Kuingia ndani ya kanisa ni vizuri, lakini matendo ya kuonyesha vile unavyoishi kama Mkristo ndio vizuri zaidi. Zamani ulikuwa huna huruma, leo umekuwa una huruma. Zamani ulikuwa una wigi, leo una wigi. Zamani ulikuwa unadharau mme, utusi mke, leo umeacha yote. Ulikuwa unamtusi mme na kudharau mme na kudharau mke, yote umeacha. Ulitembea katika njia za pombe, yote umeacha. Leo umekuwa mtu mpya wa matendo. Sauti itakuwa ile ile, urefu ule ule, mwembamba ule ule, rangi ile ile, jina lile lile, lakini mwenye matendo mema tofauti na ule wa jana. Huyo ndiyo Kristo anayetafutwa katika kanisa, na huyo ndiyo bikira ambayo Kristo anakuja kumtafuta, sio kwa sababu misali tu. Wayahudi walikuwa wanasali, Wasamaria walikuwa wanasali, lakini Yesu alipokuja akawaambia, Bwana anatafuta waabudu halisi wanaoabudu katika roho na kweli. Na katika roho na kweli ni katika matendo ya Yesu Kristo kuwa ndani ya mtu aliyeitwa Kristo. That's it. Ndio kugeuka kwa mtu aliyeitwa Kristo na kuwa wa zamani, na kuacha utu wa zamani na kujivika utu wa kwanza ambao ni matendo ya Yesu Kristo kutawala kwa Kristo. Saidia, onea huruma, samehe, kubali kosa lako. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa somo letu. Twakushukuru Kristo uliye Bwana Mwokozi.